Tupo kwenye ngenga za kitaa. Elbo Wakanda amejaribu kuzungumza system, namna ambavyo game ilikuwa inakwenda. Wewe ni kama mdau pia wa klabu ya Simba, timu inaonekana inaenda, lakini kama jana mchana tulisema kwamba mechi za Simba siku hizi anashinda, lakini nasema alikuwa na uwezo wa kushinda hata goli 10. Alikuwa anaweza kushinda hata goli 7. Tulitolea mfano mechi na Kagera Sugar ambao alishinda goli 5, lakini magoli ambayo walikosa jana, Sama golikipa wa Prisons unasema yes, aliweza kuwa nani katika baadhi ya maeneo, lakini timu inaonekana inacheza, lakini bado kuna pressure kwenye kufunga mabao, lakini kuna wachezaji ambao wanaonekana wamekuwa na performance za hatari.
Ya Kagera.
Moja ya discussion saizi ipo kwa Shomari Kapombe. Alikuwa kiboko kabisa jana, assist 2, game nzuri. Ukimwangalia pia mchezaji kama Ngoma pia amekuwa na kiwango bora sana. Jean Charles huwa wanamuita mchezaji wa takwimu, hakupi performance ila anakupa numbers ya assist, anakupa magoli. Chombo inaonekana inatembea hivyo hivyo, lakini watu kama hawaiamini. Ubingwa upo.
Yes, inavyokwenda Simba inakupa picha za sifa ya bingwa. Lakini timu moja inapokuwa na sifa za ubingwa haimaanishi wengine hawana hizo sifa. Watakuwa wanazidiana kwenye maeneo na yule atakayefanikiwa kulinda vizuri mpaka dakika za mwisho kujikaza atakuwa bingwa. Kwa hiyo Simba kwa sifa ambazo amezionyesha sofa yuko kwenye sifa za kuwa bingwa na haitokuwa ajabu tena kwa performance yake inavyokwenda. Kwa nini? Wakanda ameongelea system nzuri ambayo Fadlu aliapply jana. System yoyote nzuri mwalimu ana endorse kwa wachezaji, wanakwenda kuiapply wachezaji bora. Yaani system ili ifanye kazi, wachezaji wanatakiwa kuwa kwenye viwango bora na viwango vyao vya maisha. Wachezaji wengi wa Simba kwa hivi sasa wapo kwenye viwango bora. Hawajafika baadhi kwenye viwango vya maisha, lakini wapo kwenye viwango bora. Kwa maana leo unamkosa Kibu, unamwanzisha Chasambi. Chasambi anakupa assist, maybe anakupa goli, anakupa performance.
Assist.
Inawezekana akakosa magoli, akakupa performance. Ni the same jana. Ateba amekosa magoli, ametoa performance. Maybe goal involvement yake ni kama zote tatu.
Assist ya Mpanzu, ya goli la Mpanzu.
Yes, assist, lakini pia kwenye build up ya magoli yale mawili
Goli la Chasambi.
Goli la Chasambi ya.
yote alikuwepo. Kwa hiyo amekupa performance. Bahati mbaya anakosa nafasi, lakini performance yake inawawezesha wengine kupata magoli na timu inashinda. Hicho ni kitu kikubwa kwenye timu ambacho Fadlu amefanikiwa. Ukiangalia jinsi ambavyo timu yake kuanzia nyuma inavyocheza, balance imekosa. Mwanzo alikuwa anajaribu kubadilisha watu, lakini amekuja kukosa balance nyuma. Mimi nikitazama kwenye eneo la kubadilisha pengine kati ya Hamza na Che Malone wanapata game time sana, lakini unatamani Karaboue apate game kwa sababu game ziko tight, siku mbili siku tatu unacheza, lakini naiona inampa shida kwa sababu kati ya Che Malone na Karaboue wote wanaoperate kulia, ambaye ameonyesha uwezo wa kuoperate kama beki wakati upande wa kushoto ni Hamza peke yake. Nadhani inamnyima nafasi Karaboue, lakini wale waliosalia wote wanaweza kubadilishana, Kagoma, Mavambo, Ngoma mwenyewe. Ukienda juu Awa amekuwa ni chaguo la kwanza, usimguse kabisa. Wale kwenye timu za kutupiwa jezi ya Awa ishikwe na mtu yeyote, hiyo yeye yupo.
Nafasi yake.
Mpanzu ndio amekuja kuwa key player kwenye system ya Fadlu kwa sababu ile kasi aliyokuwa anataka Fadlu na execution nzuri kwenye eneo la boxi mbele ya wachezaji watatu wanne, Awa alikuwa anakosa hicho kitu. Ikitokea mbele kuna wachezaji watatu wawili wanamtazama Awa, ata opt kurudi nyuma, atakosa option. Timu ilikuwa haina huo muunganiko. Leo Mpanzu akiwa na mpira anawatazama watu wawili, mnajua ataondoka, wengine mnaanza kuchukua space.
Ataondoka.
Maana yake Mpanzu tu akiwa na mpira timu yote inaelekea mbele, wengine mnaanza kuchukua space, watu wana focus na Mpanzu wawili watatu, Ateba anakuwa wazi, inapigwa cross, yuko yeye na goalkeeper anakosa, lakini akijiboresha kwenye kufunga pengine zile sifa za ubingwa yawezekana zikatoka.
Mbele.
Kwangu mimi sasa hivi ni 70%. Yawezekana zikatoka zikaenda kwenye 80 kwenye execution. Ukikutana na mechi ngumu kama ya Fountain Gate, kama unakosa nafasi, yawezekana usipate ushindi.
Kuna vitu ambavyo Kuna vitu ambavyo saizi unaviona vipo ambavyo naamini vinaweza vikawafanya msiwe mabingwa.
Yes. Yes.
Kipi?
Execution ya nafasi. Kwa maana ya Mpanzu alikuwa anafanya kitu bora sana lakini hafungi.
Matumizi ya nafasi. Afunge.
Ushindi mechi kwa sababu tu umeperform vizuri sana. Ila unashinda mechi kwa sababu nafasi ulizozitengeneza ulizitumia.
Nashinda mechi kufunga. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji inaweza ikawanyima ubingwa.
Ateba bado changamoto for sure kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huku kwingine kote timu haivuji sana kwa Maana haifungwi kirahisi. Amefanikiwa Fadlu kwenye hiyo, wana goalkeeper ambaye anaongoza kwa clean sheet nadhani, lakini inakuja kwenye backline, sio makosa yao. Tangu Chemalone alivyofanya makosa hapa karibuni amejirekebisha sana.
Isha.
Hamza ndo sioni makosa yake. Shabana Kapombe ni watu wapya kabisa, ni tofauti kabisa na wale, wana assist, wanasaidia timu kupata ushindi.
Wamezaliwa upya.
Ukienda eneo la ushambuliaji ndio hilo ambalo linakuja kudaiwa, kama performance ipo ni namba za magoli ndio nadaiwa.
Na magoli.
Kwa hiyo kwenye execution ya kufunga kama wakiendelea hivyo yawezekana ikaje ikawanyima siku moja.
Moja.
Tunarudi kwenye nafasi ya Fountain Gate dakika za mwisho ya Mukwala na Ateba.
Mukwala na Ateba. Eba.
Ingeweza kuwapa pointi 3 ile chance kama wangeitendea haki, lakini wakakosa. Manake inaonyesha nini? Kuna mechi hautopata urahisi wa kupata goli 3, itabidi ushinde kwa goli moja, itashindikana, utatoa sare.
Tatu. Goli moja. Yes, huyo ni Elbogasti anaamini kama itatokea kuna mazingira ya kukosa ubingwa basi safu ya ushambuliaji ndiyo ambayo ana wasiwasi nayo sana. Mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wa 12 mfululizo Simba wanacheza pasipo kupoteza tangu walipofungwa na Young Africans Oktoba 19, na jana ulikuwa ni mchezo wa 12, na katika mchezo wa 12 wametoka sare mchezo mmoja tu, wameshinda michezo 11. Ni mwenendo wa matokeo ambao unatia matumaini. Schneider Info, furaha yako ni kubwa, umekaa kileleni, lakini ligi inavyoonekana mpaka saizi watu wanapishana tu, wanasema kama status za WhatsApp masaa 24 muda wote chuma inabadilika.
Sana. Mimi nadhani mwenye nafasi yake anajulikana, ila anaikaa kama status pia anajulikana. Simba ndo nafasi yetu, nafasi ya kwanza kwa msimu huu 2024 2025. Sisi ndo mabingwa pale juu. Nafasi ya kwanza. Kwa hiyo mpinzani wetu yeye ndo kaza kama status, anakaa, itafika muda atashuka. Lakini kikubwa hawa wachambuzi wangu wameongea hapa, kikubwa mimi ninachokiona Wakanda na Aboji ni ushindani kwa msimu huu ni mkubwa kinoma. Yaani ushindani wa ligi ya NBC msimu huu sidhani kama ishawahi kutokeaga mwanzo kama hivi, yani kutoa tu sare haufungwi, yani tu sare pap unakuwa wa pili, umeshinda umeenda juu. Kitu ambacho sidhani.
Ushindani unatajwa kwa sababu Simba kawa bora msimu jana Azam alikuwa bora sana, ushindani ulikuwa mkubwa sana.
Sasa hilo ndio swali la msingi.
Kwa sababu tu Simba amerejea kwenye performance ya kutishia ubingwa.
Sio kwamba Yanga ka drop.
Ndio ile ambayo tulikuwa tunasema yes.
Sio kwamba Yanga ka drop. Amekuja Simba naye alipokuwepo inawezekana amepabusti, alafu Azam ameshindwa ku move on.
Manake ushindani wa zile nafasi kwa nafasi ya pili unakwenda nafasi ya tatu, ya nne, ya tano, ushindani wao ni ule ule wa kawaida. Leo ata drop point, mwingine atashinda, yani Azam, Tabora, Singida, ama isiku ikitokeaga na Mungu hapo katikati, ushindani wao huwa ni ule ule.
Kesho hata.
Huu unaotajwa ligi imepata ushindani sana ya msimu huu ni kwa sababu ya expectation. Unajua mimi nikigrade ligi naangalia ilikuwa expectation za sajili za Yanga. Hata leo nimeandika watu wamesajili Baleke, watu wamesajili Dube, watu wamesajili Chama, Duke Abuya, Boka. Alafu wewe umesajili Nouma ambaye alikuwa anakaa benchi kwa Boka. Umesajili juniors wengi ambao yawezekana kiumri ni wakubwa, lakini kwenye kucheza majukwaa makubwa bado ilionekana hivyo kwa Simba.
Mchezo
Kwa hiyo performance ya Yanga, ubingwa alikuwa ashachukua kabla ya ligi kuanza.
kwenye makaratasi.
Yes, kwa gap kubwa mno. Yaani ilitarajiwa sasa shughuli kwa msimu huu ni nyepesi vibaya mno. Sasa namna ambavyo Simba wame turn around, mambo yao yameenda vizuri, inatemewa kama ni ushindani umeongezeka.
Umeongezeka.
Kwangu mimi naiona tu ni level ya kawaida ya ligi yetu kwamba Simba na Yanga ikitokea kiwango kimematch watakuwa kwenye level hiyo ya kukimbizana mpaka dakika za mwisho. Ile ikitokea mmoja ameboresha sana kama ambavyo Simba msimu aliwahi kuboresha, hata kama anacheza kimataifa na viporo vitatu vinne, unajua kabisa kuna mtu kashikilia nafasi tu, Simba atakuja atashinda mechi zake tatu, atakwenda kuwa bingwa. Ile msimu ambao Simba akiwa kwenye ubingwa, Yanga anajitafuta. Misimu mitatu nyuma Simba imekuja kuwa hivyo kwamba Simba una uhakika kabisa akienda Shinyanga atatoa sare, akienda Arusha atalimwaga sare. Lakini huyu Simba sasa hivi anashinda mikoani kuliko hata Dar es Salaam.
Hata Dar es Salaam ya.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiwango cha kawaida cha Simba na Yanga wakiwa kwenye hali nzuri, sio ushindani kama tuna kitu cha maajabu.
Lakini sio kwamba nani kashuka.
Yani tunavotem kama maajabu kwamba ni ushindani ambao umetoka out of nowhere, yani msimu huu.
Yaani elbow labda mfano tukitazama.
Yes.
Tumetoa hapa mfano.
Yes.
Kwenye raundi mbili hizi zilizopita walioshinda ugenini ni wawili tu.
Yeah. Ndio.
Si ndio? Kwenye na ukiangalia ushindi ambao pia umepatikana Kwenye hizi labda ni ushindi uliopita wa Yanga, si ndio? Wa bao 6.
Yeah.
Lakini hapa tumeona kuna sare 2-2, kuna 1-0, kuna 2-1, kuna huo mbanano. Ken Gold tumeona mpata matokeo. Sasa huku juu kwenye ubingwa ambacho nilikuwa nataka nikitazame kwamba Yanga hayupo kwenye ile level aliyocheza misimu miwili iliyopita.
Ngoja, by numbers, tukiongelea namba.
Si ndio? By numbers of course, hata consistency.
Yeah. Tukiongelea namba sasa Ibra, ni kwamba tuje kwenye alama. Yanga mpaka sasa hivi ana alama 48 kwenye msimamo
46.
46.
46 kwenye alama 46.
46.
Amecheza michezo 18. Msimu uliopita Yanga alimaliza ligi na alama 81. 81 ukigawanya kwa 30 ni 2.7. Huo ndio wastani wa kukusanya alama kwenye kila mchezo ambao utacheza, wastani per game.
Kwa kukusanya wastani per game.
Simba msimu uliopita alimaliza na alama 69 ambayo kwa wastani ni alama 2.3 kwenye kila mchezo ambao Simba alicheza msimu uliopita.
Ambapo na alizidiwa alama 11.
Lakini yes, alizidiwa alama 11 na Yanga. Lakini sasa tofauti ni kwamba msimu huu Simba yeye ameboresha wastani wake wa kukusanya alama. Yanga kabaki pale pale kwenye 2.6.
Yes.
Simba yeye ndo ameboresha, amefika kwenye 2.6. Kwa sababu Simba sasa hivi ana alama 47 kwenye michezo 18, ambao ukigawanya kwa wastani unapata kwa mechi unapata 2.7, meaning Simba yeye ndio amelifuata lile daraja la Yanga kwenye wastani wa kukusanya alama.
Kwa mechi
Kwa hiyo ushindani wa ligi Yanga amebaki, lakini Simba ndio ameimprove kuwafuata Yanga.
Simba kaongezeka
Huku Azam yeye kabaki pale pale, na Azam yeye amebaki kwenye wastani wa 2.3 sawa na alivyofanya msimu uliopita.
msimu uliopita. Kwa hiyo Simba katoka kwenye 2.3 mpaka 2.
Yeah.